Nataka kujipa utukufu kupitia maisha yako. Nasema Bwana anaenda kukupa ushindi, na ushindi wako unaenda kumregeshea Bwana utukufu katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana ajipe utukufu kupitia maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
In our weaknesses, God is glorified.
Katika unyonge wetu ndipo Mungu anatukuzwa.
Yes.
Ndio.
Mungu anapokea utukufu. Ndivyo ilivyo. In our weakness, God is glorified.
Katika unyonge wetu ndio Bwana huwa anatukuzwa.
Ni saa ile basi nimeng'ang'ana Baraka, nimechapana mpaka nimetoka mshindi, kwa sababu mnanijua. Mnaanza kukaa vikao na kuniuliza, ai, Baraka alishindaje hapa? Maana si mnanijua? Si mnanijua? Mnajua watu wa kwetu, hamwajui, maana hata hawana jina, ni watu tu. Lakini mkiona saa ile nimesimama na bendera ya ushindi, mnaanza kuulizana, alishindaje huyu? Alishinda namna gani? Ni kwa sababu hana magari, hana farasi, lakini ana jina la Bwana aliye hai. Na Bwana ndio amempa ushindi na anapokea utukufu na heshima zote. Si Mungu asababishe apokee utukufu na heshima zote kupitia maisha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Glory, glory. God received the glory in our weakness.
Mungu apate utukufu.
He received the glory in our weakness.
Apate utukufu wote katika unyonge wetu.
Number 3.
Kanuni ya tatu.
The third one.
Ya tatu.
The third one. My brother, my sister, if you desire to see victory in your battle,
Kanuni ya tatu. Kila wakati Bwana anatamani ukaone ushindi katika vita.
please understand this. Please understand number 3.
Elewa hii ya tatu.
Victory is not for the, oh, sorry. Victory is for the courageous.
Ushindi ni kwa wale wenye ujasiri.
Victory is for the courageous.
Ushindi ni kwa walio wajasiri.
Read verse number 3. Number 3. Verse number 3.
Mstari wa 3 Waamuzi 7. Basi sasa enda, tangaza habari masikioni mwa watu hawa na kusema, mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka,
Anyone who trembles with fear,
mtu awaye yote anayeogopa na kutetemeka, na arudi aondoke katika mlima wa Gileadi.
Aondoke hapa vitani, aende wapi?
Gileadi.
Aende wapi?
Aondoke arudi.
Arudi, arudi wapi?
Nyumbani.
Arudi nyumbani. Gideoni anatangaza, anasema sikizeni, anayeogopa, aliye na hofu na kuogopa, huyo si wa vita. Maana vita hupiganwa na vinapiganwa na wajasiri, lakini wale wa hofu na kutetemeka. Gideoni anasema kwamba waambieni wakusanye virago vyao na warudi kambini. Kinaenda kuumana hapa, na si kwa kila mtu, ni kwa wale walio na ujasiri. Lakini wahofu wote na waoga kwao, home, home, warudi nyumbani, home. Saa hii uliza jirani yako, uko vitani ama uko kambi? Uko vitani ama uko nyumbani? Uko kambi, uko vitani ama uko kambini? Muulize vizuri, muulize vizuri. Nataka kujua kama ni mpambanaji ama ni wale waoga na wa kutetemeka. Muulize, muulize vizuri. Uko vitani ama uko kambini? Ninaona wengine walirudi kambini kitambo. Maana hii maneno hawawezani nayo. Sikiza, ushindi ni kwa wale wanaopambana.
Amen.
Ni wale wanaopambana.
Amen.
Utashindaje wewe usipopambana? Penda sana story ya Daudi wakati alipoenda kwa ndugu zake. Ndugu zake wanasikia vile anauliza uliza maswali, wakajua huyu anataka kupambana huyu. Wanamwambia, brother, hii maneno tunakujua, hebu rudi, rudi huko. Wanamrudisha kambini. Lakini Daudi ndani yake anahisi ya kwamba nimekuja kupambana na lazima nipambane. Huyu Goliathi huyu atanijua leo. Tamfesi huyu. Wacha kiumani. Ni kama Daudi anasema sirudi nyumbani ng'o, hata mkaniambiaje. Maana mimi si wa nyumbani. Mimi si mwoga. Kama mnafikiri ni mwoga, si mwoga mimi. Nimezaliwa na nimepakwa mafuta kupambana. Kuna mtu amepakwa mafuta hapa kupambana. Usiwahi rudi nyumbani, pambana katika jina la Yesu. Nasema pambana katika jina la Yesu. Maana ni wapambanaji ndio hushinda vita. Lakini waoga hurudi nyumbani. Waoga ndio hulalamika, hucomplain. Lakini Wajasiri wanapambana, wanasema wacha ikuje, maana wanajua the force behind them. Hasa hasa ukijua Mungu yuko nyuma yako, basi wakapamba. Anasema waoga wote warudi nyumbani, lakini wajasiri wapa. Ninashukuru maana ninaongea na mpambanaji hapa. Wacha nimtabirie mchana wa leo, vile unapambana, haupambani peke yako. Mungu yuko pamoja nawe na jeshi la malaika kutoka mbinguni limekuzingira, na ndio maana vita hivyo mama, hautashindwa, utashinda katika jina la Yesu. Nasema utashinda baba, hivyo vita katika jina la Yesu.
Amen.
Vinaweza kuwa vikali sana vikachukua muda, lakini nakuhakikishia kwamba kwa neema na msaada wa Mungu, Bwana hatakuacha uaibike, my brother, my sister, lakini Bwana anakupigania na anakutetea, anakushindania katika jina la Yesu. Nasema Bwana akushindanie katika jina la Yesu.
Amen.
Usiogope, usiogope, usiogope. Nakumbuka mwalimu wangu aliyekuwa ananifundisha Bible College, profesa anaitwa Pili Opunga, ananifundisha the art of preaching. Akaniambia ukitoka hapa unaenda kuhubiri, usiogope kuhubiri mkutano wowote, hata kama ni wengi kama mchanga wa bahari. Wewe simama na uhubiri kabisa kwa nguvu. Na alisema hivyo na sababu. Alisema wale watu waliokaa kwa wingi unaweza kuanza kuwaogopa. Nataka nikuambie kuwa wale unawaogopa wao nao pia wanakuogopa. So wewe unawaogopa maana ni wengi, wao nao wanakuogopa maana mhubiri ameingia. So mnaanza kuogopana. Kwa hivyo ni yule atachukua courage mapema ndio anakuwa mkali wao, ndio anakuwa mkali wao. Kwa hivyo nategemea wewe mwenyewe. Ukichukua courage ukisema hawa siwaogopi, nitawaambia, nitawahubiria na watanisikiza. Na ndio maana hakuna mahali naogopa, hata mkanipeleka mahali naogopa kuhubiri na ni mwoga na huwa natetemeka, ni hapa kanisani peke yake. Simuona, nisiona vile natetemeka. I wish mngeona nyinyi wa kule nyuma muone hii miguu vile natetemeka. Hapa peke yake ndio naogopa kuhubiri. Hapa peke yake. Tena hata sometimes nashikwa na haya kabisa. Najua nashikwa na haya kabisa. Hapa maana mko wengi. Lakini mwalimu aliniambia, the people that you fear,
Wale watu ambao wanaogopa, hata wao pia wanakuogopa.
they even fear you. Kabisa. Wale unaogopa hata ndio wanakuogopa zaidi. Na ndio maana hawakuji kukuface. Kama wataongea, wanaongea huko kando kando. Kwa nini wasije kukuona? Ni kuogopa. Mbona wakuja wasema John Garama unajua nini? Wewe unatutatiza sana. Mbona wanaongea huko kando? Hiyo ni ishara mojawapo ya kwamba wanakuogopa. Sasa wao wanakuogopa, wewe unaogopa. Sasa ngoja, ngoja. Wao wanakuogopa. Chukua ujasiri kutoka hapa na useme kwamba nitasimama. Wacha wakuje, kwanza nitapambana nao. Chukua ujasiri kutoka saa hii mchana wa leo katika jina la Yesu. Na yule atachukua ujasiri wa kwanza, basi yeye ameshinda. Chukua wewe katika jina la Yesu. Usiwaogope, maana wao tayari wanakuogopa kabisa. Victory is for the courageous.
Ushindi ni kwa wale ambao ni wajasiri.
Victory is for the courageous.
Wajasiri pekee ndio wanapata ushindi.
Anasema waoga wote warudi kambini, lakini wale walio jasiri wabaki kupambana. Na ni wao ndio wanaopambana ndio hushinda vita. Number four, number four.
Kanuni ya nne.
Number four.
Ya nne.
God recruits his warriors.
Bwana ndiye huwa anachagua wapiganaji.
God recruits his warriors.
Bwana ndiye anachagua wapiganaji.
Verse number 4. Verse 4.
Mstari wa 4.
But the Lord said to Gideon,
Bwana akamwambia Gideoni,
there are still too many men.
hata sasa watu hawa ni wengi mno.
Take them down to the water.
Walete chini majini,
And I will thin them out for you there.
nami nitawajaribu huko kwa ajili yako.
Another version said, I will sift them out.
Mimi nitawachuja.
In other words, I will do the recruitment myself.
Ndio nitachagua ni kina nani wataenda kwenye vita.
Listen, it is God himself who recruits warriors.
Wapendwa, ni Mungu pekee ndiye huwa anachagua wapiganaji.
If you find yourself being one of the soldiers in the army of the Lord,
Ukijipata kwamba umechaguliwa mmoja wa wanajeshi wa Mungu,
it is good to know that it's not any man who recruited you.
ni kwamba utambue ya kwamba si binadamu ambaye alikuchagua,
You have never been chosen by anyone.
au kuchaguliwa na mtu yeyote yule.
It is God himself who chose you.
Ni Mungu pekee ndiye aliyekuchagua.
So God is telling Gideon, I will do it myself.
Bwana anamwambia Gideoni, ni mimi peke yake nitawachagua.
I'm the one who's going to choose the soldiers.
Mimi ndio nitachagua wapiganaji.
And if I tell you this one should remain,
Nikikwambia huyu anafaa asalie, atabaki.
he shall remain. If I tell this one should go back home,
Nikikwambia huyu arudi nyumbani, atarudi nyumbani.
he will go back home. I will choose, I will sift them myself.
Mimi ndiye nitawachuja.
I will think them myself.
Mimi ndio nitachagua.
I will select them myself.
Nitawachagua mwenyewe Mungu mimi.
It is God who does the selection.
Mungu ndiye anachagua.
It's him who chooses.
Ni yeye anayechagua.
Nafikiri alijua vile huwa recruitments zinafanywa in some of the countries. Nasikia wale washawahi enda kwa michujo ya usoja. Nasikia, sijawahi enda mimi. Kwa maskari. Nasikia kuna vituko sana huko vya corruption and all that. That's what I heard.
Hivyo ndo nasikia katika nchi zingine.
Some of the countries. Sikia kwingine ukienda kuna mazoezi mengi tu ya mchujo. Na mazoezi ni kama yafuatayo: kukimbia rounds 24, kutoa ulimi ujulikane urefu wake, kimo chako, kufunga jicho moja baada ya lingine. Those are the exercises. Sasa ukifika, sijui ni kwa nini huwa wana hizo mazoezi wanaziweka hivyo, sijui ni kwa nini.
Kuchuja.
Ukifika unaanzwa na 24 rounds. Zunguke kiwanja 24 rounds. Hizo ni raundi nyingi sana hizo. Ukifika umechoka. Sasa ile umechoka unaambiwa sasa tunaingia katika round 2, zoezi la pili. Hebu toa ulimi. Ulimi wako ni mfupi. So enda nyumbani. Ai. Si mungeanza na huo ulimi. Ama unawekewa kamti, unaweka kuna ka ba, aba inawekwa ba. Kile ni urefu. Nawekwa. So ukipita hapo, ukipita bila kugusa, no, you are too short. Ukiangusha hiyo mti, very good, kimo chako kinatoshea. Sasa si mungeanza na hiyo kwanza ya hiyo ya ba kwanza. Sasa ile tumeingia tu, tunaambiwa sasa tunaanzia mahali. Wacha tuanze kupita kwanza. Sasa nisipoangusha, wewe brother hujaangusha, kwa hivyo take your things and go home. Zile rounds 24 ziwekwe huko mwisho mwisho kwa wale wenye wako karibu na kuqualify. Mbona mnaziweka hapa mwanzo? Munitese kwanza alafu ai. Sijui nani huwa anapanga hii maneno. How I wish.
Jinsi ninavyotamani.
Nikifika hapo uanze kusema funga jicho lako la mkono kulia. Nijaribu tena anasema fanya bila kushongolola, bila kukomboshwa mdomo. Halifungike ndugu, ndugu wewe unaonekana haufai, maana huwezi kuangalia angle na kushuti. Kwa hivyo wewe ndugu, my brother, asante kwa kushiriki, chukua vitabu vyako uende nje. Munanipeleka rounds 24 kwanza mpaka karibu kufenti, alafu ndo mnaambia nifunge juju. No, this is unfair. Honestly, this is unfair.
Hiyo si haki.
No wonder God anamwambia Gideon, hii exercise nitaifanya mimi. Nitaifanya mimi. Wale ule mchujo nitaufanya mimi. Sitaruhusu wewe ufanye wala watu wako wala viongozi, nitaufanya mwenyewe. Na wale masoja, hao masoja ni mimi ndio nitawacha. Ndio nikajua kumbe mimi nikiwa soja katika army ya Mungu, ni Mungu ndio amenichagua. Kumbe sio vasia wangu, si dini yangu ya PEFA.
Kumbe nikisimama hapa kama mchaguliwa, ni Mungu mwenyewe ndo alinichagua kutoka juu. Kumbe si dini yetu, anayechagua. Vile ni askari wa Masihi hivyo. Kumbe ni Mungu ndo alinichagua, si wanadamu. Uzuri ni vile hakunipigisha 24 rounds. Ni usiku tu aliniambia, Baraka, nimekuita and you will serve me the rest of your life. Thank God, recruitment ya Mungu ni nzuri sana. Napenda. Huzungushwi 24 rounds. Anakuita tena usingizini, nimelala kabisa. Nikaambiwa inuka, inuka, ninakutuma katika mataifa. Hivyo tu, na nikawekwa ndani. Hivi niko ndani ndani. Sasa kama hujaniweka ndani, nimeweka na wewe unaweza kunitoa kweli? Unaweza kunitoa kweli huku kiwanjani? Sikiza. Wewe ni askari katika jeshi la Mungu wa majeshi, na si mwanadamu amekuweka hapo, lakini umewekwa na Mungu uliye hai. Simama katika ujasiri, pambana, pigana, maana maadui hawana uwezo juu ya maisha yako, na yule aliyekuweka atakutetea na kukupigania katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema ushindi ukwako ni hakika, maana Mungu mwenyewe ndio anaita watu, ana recruit maskari. Tumeitwa na tumeitwa na Baba aliye hai. Hatuna sababu ya kuhofu wala na kuwa na mashaka, maana Mungu wetu ametuita. It is God who recruits warriors.
Mungu ndiye huwa anachagua wapiganaji.
Ni yeye anachagua pigana. Number 5, let me give you the fifth one.
Kanuni ya tano.
The fifth one. Number 5.
Ya tano.
Warriors take over possession of others.
Wapiganaji huchukua hatamu.
Possession.
Huchukua hatamu ya umiliki.
Possession.
Umiliki.
Aha. Warriors take over possession of others. Verse number 8.
Mstari wa 8.
Verse number 8.
Wa 8.
Verse number 8. So Gideon sent the rest of the Israelites, wale waliofeli. Oh.
Basi wale watu wakachukuliwa vyakula vyao.
Verse number 8. So Gideon sent the rest of the Israelites back home, but kept the 300 who took over the possession and trumpets of others.
Gideoni akawatuma nyumbani wale ambao hawakufaulu. Basi wale watu wakachukua vyakula vyao mikononi mwao na tarumbeta zao.
Basi wale waliofeli wakaambiwa rudini nyumbani. Biblia inasema wakaambiwa hivyo vyakula vyenu naye hilo leo wapeni hapa, wapeni hapa, wapeni hapa hapa. Nyinyi endeni nyumbani empty hand, lakini chakula chote na silaha zote na trumpet, na trumpet chukueni muwapatie hawa. Hawa ndio masoldier sasa hawa kamili. These are the warriors.
Hawa ndio wapiganaji.
So the warriors took possession of the rest.
Wapiganaji wakachukua utawala na kumiliki vile vilikuwa na wengine.
Na mimi naona uhalisi wa maisha kabisa. Kuna watu nimewajua ni wapambanaji sana. Frontline, tena wanakaa hapo mbele kabisa. Kwa kitu chochote unawaona wanakuwa number 1 hapo mbele hapo. Kama ni jambo limeanguka wako hapo mbele mbele, wanasema twende nalo hili, tutaona tuone vile litafaulu. They are always on the front line. I want you to observe these people. Mungu anawabariki kwa namna yake. So these warriors who qualified,
Hawa wapiganaji ambao waliweza kuhitimu,
the Bible says the possession of others.
Biblia inasema kwamba wakamiliki vile vilikuwa, wakachukua miliki za wale wengine wakapewa wao.
It was taken, it was taken, and it was given for them. Wakapewa wao, ambao wapatieni hawa wapambanaji. Ukiwa mpambanaji, Bwana atakubariki kwa njia ya kipekee na njia maalum. Ukiwa nyuma nyuma, ndivyo hivyo unajinyima baraka zako. Lakini ukiwa mbele mbele na kupambana, wakati kikianguka unakaa mbele mbele kupambana, Mungu anakubariki kwa njia zako. Na mimi nimeshawahi ishi na watu wa jinsi hiyo ambao kikiumana wako mstari wa mbele, wanasema hii wacha tumenyane nayo tuone kama tutaimaliza. Na Mungu anawabariki kwa namna hiyo. Na kuna watu wa jinsi hiyo wako hapa kwa sababu ya kupambana kwako na kutaka Mungu ajipe sifa na utukufu.
Pokea baraka zako katika jina la Yesu.
Amen.
Nasema Bwana kubariki katika jina la Yesu.
Amen.
May the Lord give you the possession over possession in your life in Jesus' name.
Bwana akupatie miliki zote katika jina la Yesu.
Wapambanaji wanabarikiwa, wanabarikiwa na Mungu. Let me give you the last one before we pray. The last one.
Kanuni ya mwisho kabla tuombe.
The last one. The last one.
Ya mwisho.
God exposes enemies' camp.
Bwana huwa anafichua kambi ya adui.
God exposes enemies' camp.
Bwana hufichua kambi ya adui.
God exposes enemies' camp.
Bwana hufichua siri katika kambi ya adui.
Read verse 10 and 11 and then you move to 13 to 15 as we finish.
Mstari wa 10, 11, alafu 13.
Aha.
Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini.
Ngoja, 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 nataka usome pole pole. Ehe, verse number 10 nasemaje?
Lakini ukiogopa,
Sikiza hii, sikiza hii. God is assuring victory
Bwana anaahidi ushindi kwa Gideoni
to Gideon that you are going to overcome,
ya kwamba unaenda kushinda,
you are going to defeat the Midianites.
unaenda kushinda wale wa Midiani.
Hebu soma verse 10.
Lakini ukiogopa kushuka,
Lakini kama unaogopa, I have given you victory.
nimekupatia ushindi.
But in case you are not very sure, you are afraid, lakini kama ukiogopa kushuka, aha, anasemaje? Endelea.
Shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini,
Aha.
nawe utasikia wanayoyasema, na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini.
Aha.
Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake hata kufikilia mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini.
Aha. Aha. Ngoje, ngoje, ngoje. Ya Gideoni yuko juu ya mlima. Mungu anamwambia ya kwamba sasa naona ushindi tayari nimekupa. Lakini kama una mashaka, fanya hivi, fanya hivi. Shuka pamoja na mtumishi wako Pura na uende kando ya ile kambi ya maadui. Enda kwa kambi ya maadui. Ehe, endelee. Verse 11.
Nawe utasikia wanayoyasema.
Nawe utasikia. Ngoja. Gideoni ako wapi? Amekuja hapo kando kando ya kambi ya maadui. Wako ndani, yeye ako nje, lakini sikio linasikia vile kunaongewa huko kumhusu. Aha.
Na baada ya haya mikono yako itatiwa nguvu.
Sasa anamwambia ukiwa hapo kwa kambi ya maadui hapo ukutani, utasikia yale yanaongewa huko, vile maadui wanasema, na ukisikia vile wanaongea utatiwa nguvu. Hivi unajihisi ni mnyonge mnyonge, hauwezi. Lakini I wish ungesikia vile wanasema hao maadui za. Ukisikia basi utatiwa nguvu. Ehe, endelea 13 verse 13.
Ushuke kambini. 13.
Yes, verse 13.
Hata Gideoni alipofika,
Amefika sasa, ehe.
tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto.
Mtu na msenao, mtu na rafiki yako wanaongea huko. Ehe, ehe.
Akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani,
Ah. Aha.
ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini.
Aha. Aha.
Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa.
Hai, anasikia ndoto inasimuliwa huko ya kwamba nimeona mkate nimeona boflo la bale, ya bale, boflo linaanguka katikati ya kambi yetu ya Wamidiani.
Yeah.
Aha. Ikapiga hiyo kambi mpaka ikapasuka. Sasa anapewa interpretation. Yule mwenzake sasa anamwambia maana yake. Sikiza hiyo maana. We. Gideoni bado yuko hapo, eh? Anasikiza, anasikiza.
Mwenzake akamjibu akasema,
Hata mate hawezi meza, maana akitema mate, akimeza mate, anaweza meza kwa sauti guriu mpaka wasikie kuwa kuna watu wanachunguza, lakini yuko hivyo kimya. Ehe, ehe. Interpretation. Yes.
habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideoni mwana wa Yoashi,
Aha. Jina lake limetajwa. Anasikia jina lake limetajwa huko.
Habari hii haikosi inamhusu Gideon. Wasijue kuwa Gideon yuko kwa ukuta anasikiza mwenyewe. Nasikia haya, nimetajwa kwa nini huku nami niko na kwetu? Kwani hawa mbona wananitajia nini nami niko kwetu?
Mtu wa Israeli, mwana wa Yoashi mtu wa Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake.
Sikiza hiyo maneno. Wewe ni jemedari unataka kupigana nao, lakini huko wanaambiana ya kwamba ndoto hii inamaanisha kwamba tayari tumetiwa mikononi mwake, na yule mwenye anasikia mwenyewe. Jiweke hapo kama Gideon. Chunga sije ukaanza kupiga kelele hapo, ukapiga manduru, maana umepata intelligence ya kwamba kwisha. Hata hao nao wamepata taarifa ya kwamba wamewekwa mikononi mwako. Sije ukapiga nduru hapo, maana kumbuka uko ukutani mwa maadui. Sije wakaja kwa kuvamia.
15. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto
Aliposikia hapo
na kufasiriwa kwake,
kuwa sisi wapendwa, wacha tuambiane ukweli, tumewekwa mikononi mwa Gideon. Hapa hamna. Hii imeenda, wanaambiana hivyo, hii imeenda, tumewekwa mikononi mwa Gideon, na Gideon mwenyewe anasikia. Aha, endelee.
Akasujudu.
Na Gideon akaanza kuongea kwa ndimi, raba shata la babozeka ya mabo ya seketele mazame na maana wamejua ya kwamba wamewekwa mikononi mwangu. Gideon akatoka hapo, Biblia inasema akasujudu na akaanza, waajabu wewe, waajabu. Hata vita havijaanza, lakini anajua ushindi already uko kwake. Waajabu, unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi haufananishwi
na kitu kingine.
Endelea. Anasujudu, anasikia haitoshi.
Akarudi katika jeshi la Israeli.
Naamini alirudi mbio sana. Wa.
Akasema, inukeni,
Alipofika karibu akashout, amkeni!
Kwa maana Bwana
Kwa maana
amelitia jeshi la Midiani mikononi
Bwana ametupa ushindi. Akakuja mbio mpaka kambini, akapaza sauti, akashout, anasema amkeni ndugu zangu, maana Bwana ameweka ushindi, maana Bwana ameweka maadui mikononi mwetu. Akatangaza, ninatangaza ndani ya hii nyumba, wapendwa, tuamuke, maana Bwana ameweka maadui mikononi mwetu.
Amen.
Natangaza ndani ya hii nyumba, amkeni, amkeni mteke nyara na mchukue nyara, maana Bwana ameweka maadui mikononi mwetu katika jina la Yesu.
Amen.
Natangaza ndani ya hii nyumba ya kwamba Bwana ametupa ushindi, wapendwa. Bwana ametutetea, Bwana ametupigania, Bwana ameachilia ushindi juu ya maisha yetu, juu ya maisha yako dada, juu ya maisha yako ndugu, juu ya kanisa lake. Natangaza ushindi, natangaza ushindi wa Bwana ndani ya hii nyumba. Ninatangaza ushindi ndani ya hii nyumba. Ninatangaza ushindi ndani ya hii nyumba.
Amen. Hallelujah.
Akasema simameni, maana Bwana ametupa ushindi. Gideoni akatangaza, nao wakaamuka, wakaenda wakachukua nyara. Ile njama waliokuwa nayo, nimesikia siri ya kwamba Bwana ametupa ushindi. Anasema simameni, maana wakati wetu wa kuteka nyara umefika. Ninatangaza ndani ya hii nyumba, ndani ya mwaka huu, mwaka huu ni mwaka wa kuteka nyara. Ninasema ni mwaka wa kuteka nyara.
Amen.
Maadui waliokuwa wanakuandama mama, mwaka huu Mungu anawanyamazisha. Nasema Bwana anawanyamazisha maadui zako, Bwana anawanyamazisha. Ninasema anawanyamazisha. Bwana anakupa ushindi, Bwana anakutetea, Bwana anakupigania. Ninasema Bwana anakupigania, Bwana anakutetea, Bwana analitetea kanisa, anakutetea mama, anakutetea ndugu. Pokea ushindi, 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 pokea ushindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen.